Tamthilia ya Jua Kali imefikia pale ambapo Anna amerudi nyumbani kwao na anaenda kuchukua maji kwenye water dispenser ambapo anakaa na kuanza kunywa, lakini wakati akinywa anakumbuka tukio la yeye na Davis, ambapo tukio lilikuwa ni kwamba aliweza kumuuliza Davis kwamba huyu mwanamke Rebecca ambaye amekunywa sumu amekunywa kwa ajili yako, na Davis akamjibu kwamba ndiyo, lakini mimi wala simpendi na kupenda wewe tu Anna. Lakini Anna kusikia hivyo akamwambia anyamaze kama hana cha kuzungumza. Lakini wakati bado Anna akiendelea kuwaza hivyo, ghafla akaja Aunty Zai ambaye mara baada ya kuja wanakaa na kuanza kuzungumza, ambapo katika kuzungumza Anna anamuelekeza Aunty Zai kila kitu ambacho kimeweza kutokea, na Aunty Zai anamshauri tu kwamba yeye aachane kabisa na masuala ya Rebecca na kama vipi afocus tu na Davis kama vile ambavyo ilikuwa siku zote. Lakini pia wakati wakiendelea na mazungumzo hayo, hapo hapo anakuja Bill ambaye ametoka kwa Frank ambaye walikuwa wakizungumza juu ya swala zima la hatma ya profesa, kwamba kama profesa ikitokea amepoteza maisha au kama chochote kibaya kitakuwa kimemtokea, basi wao wahakikishe wanachukua pesa haraka sana bila kujali chochote. Lakini wakati wakizungumza hivyo, ndo kule ambapo Bill alikataa na kusema kwamba hapana, haiwezekani wafanye hivyo. Lakini Frank akaweza kukataa akasema kwamba hapana, mimi kama wewe Bill utakuwa hauko upande wangu kwenye hili, basi nitakugeukia moja kwa moja na nitakubadilikia mazima. Kwa hiyo Bill naye akawa amerudi sasa, ametoka kwa Frank na amerudi pale sebuleni ambapo anakutana na Anna akiwa na Aunty Zai. Lakini wakati wakiwa hapo Bill anamuomba Aunty Zai awapishe kidogo ili wazungumze, kwa maana ya Anna pamoja na Bill. Na hapo sasa katika mazungumzo yao ndo akaanza kuelezana juu ya namna ambavyo Frank ameweza kubadilika na ameweza kuwa upande wa Thomas, kwa maana kwamba Frank hasikii la mtiazana wala la mchinja mbwa. Kwa hiyo yeye anachoamini ni kile tu, yeye anataka pesa vyovyote vile iwavyo, hata kwa kuua mtu. Na hilo likamshtua Anna kiukweli ukweli, kiasi kwamba akajikuta anapata mshtuko mkubwa sana akiwa hamuelewi ni kitu gani ambacho kimeweza kumpata ndugu yake. Lakini tukiachana kwenye familia ya profesa, tukienda upande mwingine, ilikuwa ni nyumbani kwao Idi, ama kwake, ambapo Idi alikuwa akiishi, ambapo yeye kulikuwa na Sofia pamoja na mama yake, na wao walikuwa wamekaa mezani wakizungumza. Tena walikuwa wakizungumza kwa kunyoshiana vidole, wakifokeana kweli kweli kwamba mama yake na Idi amekuja kumharibia ndoa yake Sofia. Na hiyo ni mara baada ya mama yake na Idi kuweza kumwambia Idi kwamba Sofia amebeba ujauzito wa Peter na sio wa Idi, kwa hiyo ile sio mimba halali ya Idi. Na ile pale ikaonekana kumtia hasira kweli kweli Sofia. Kwa hiyo akaona kwamba ana kila sababu ya kuhakikisha kwamba anaweza kumalizana na mama yake na Idi mapema iwezekanavyo ili kuweka mambo yake sawa na kulinda ndoa yake. Kwa hiyo wakawa wamekaa wanazungumza juu ya vile ambavyo inaendelea juu yao na juu ya hasira zao juu ya kila mmoja. Na Sofia akaweza kukili akasema kwamba yeye anamchukia sana mama yake na Idi kwa kile ambacho ameweza kukifanya, na anatamani hata afe ili aondoke nyumbani pale na kuwaachia familia yao kama ambavyo ilikuwa hapo zamani. Lakini mama Idi kusikia vile akamtia kibao Sofia kwamba haiwezekani amwazie mambo kama hayo ikiwa yeye ndiye mama yake na Idi. Kwa hiyo yeye anamwambia kwamba mimi nitahakikisha unaondoka hapa nyumbani muda wote kwa sababu mimi ndiyo mama na hauna cha kunifanya. Lakini Sofia akaenda kutia ngumu akamwambia kwamba mimi ni mtoto wa mjini na nini, kwa hiyo nitahakikisha wewe unaondoka kwanza kwa namna yoyote ile. Na hiyo ikaleta kama ugomvi fulani, wakawa wanasukumana na nini. Lakini wakati wao wakiendelea kufanya hivyo, upande mwingine ilikuwa ni upande wa Regina pamoja na Enzo ambao wao walikuwa wakizungumza chumbani kwa Enzo. Lakini wakati wakizungumza na nini na nini, hapo mlango ghafla ukagongwa, na aliyegonga mlango hakuwa mwingine, alikuwa ni Davis ambaye aliingia moja kwa moja ndani. Na mara baada ya kuwa ameingia, kabla sekunde chache tu hajaingia, Enzo alifanya ujanja wa haraka sana akamuingiza chooni Regina. Kwa hiyo akawa amemficha kule chooni. Kwa hiyo Davis alivyokuja kuingia ndani akakuta pako clear, hamna mtu yoyote wala hamna doubt yoyote. Kwa hiyo akaanza kuzungumza, na alikuwa akizungumza sana kuhusiana na Rebecca kwamba anamchukia sijui na nini, na anaona kama ana matatizo ya akili. Lakini wakati wote akizungumza, Enzo akili yake ilikuwa kwenye kuhakikisha kwamba Davis haingii chooni ama haingii uani. Lakini wakati Davis pia akizungumza, ghafla akajihisi kama kubanwa na tumbo, kwa hiyo akataka aingie chooni, lakini Enzo akamuwahi na kumzuia.